Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya vijana, shirika la kitaifa la ubunifu limetangaza mpango mkuu wa ubunifu wa taifa wa miaka 10 wenye lengo la kuwezesha vijana wa Kenya kuendeleza ubunifu. Uzinduzi wa mpango huu uliongozwa na Mheshimiwa Alice Ng'ang'a ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la ulinzi ya jamii. Katika hafla hiyo alielezea vipengele muhimu vya mpango huu vilivyoandaliwa ili kuboresha hali ya ubunifu nchini. Ian Githuku na taarifa hiyo.
Shirika la Kitaifa la Ubunifu KeNIA linapanga kuboresha nafasi ya Kenya katika viwango vya ubunifu duniani kutoka nafasi ya sasa ya 100 hadi kwenye 50 bora katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Lengo hili lilitangazwa pamoja na uzinduzi wa mpango mkuu wa ubunifu wa taifa ambao unalenga kuwasaidia Wakenya wabunifu haswa vijana kupitia ufadhili wa kifedha na ushauri.
The Kenya Kwanza administration continued to set up infrastructure for innovation through ICT and innovation facilities such as Jitume Labs. These centers are positioned to open opportunities within our digital highway agenda. The government has been on a mission to create international markets for Kenya innovation product. Recent examples being the United States of America, South Korea, and even immediate neighbors like Uganda, which is also the biggest export destination in our region.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Kitaifa la Ubunifu Dr. Tony Omwansa alieleza kuwa uzinduzi wa mpango huu ulifanyika kwenye siku ya kimataifa ya vijana na hivyo basi umejumuisha mipango muhimu kwa ajili ya vijana. Alifafanua kuhusu kuanzishwa kwa vituo za kukuza ubunifu almaarufu kama Jitume Labs katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Going to be the youth empowerment centers. So these were created by the ministry that is responsible for youth affairs, especially for the youth who are out of the city. And as an innovation agency, what we will do is to leverage those youth empowerment centers in two fronts. One is to improve that infrastructure so that it is possible for innovators to engage at that level. And secondly is to provide support to innovators who are trying to develop their solutions using those facilities.
Daktari Omwansa pia alieleza kuwa serikali imetenga fedha za kuunda mpango wa kusaidia wabunifu wapya kuingiza ubunifu wao sokoni ili waweze kupata faida. Alisisitiza kuwa vyuo vikuu ni sehemu muhimu katika mpango huu kwani vitatumika kama vituo vya kulea vijana wenye ubunifu kiakili.
How do we prove that we have succeeded? We designed the Presidential Innovation Challenge and Award, and for the last 1 year we've piloted with innovators from 30 counties. And today was a testimony. We had two of them make a presentation about the success they have made. And now our goal is to scale and reproduce more of that.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Alice Ng'ang'a aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, alitangaza kuongeza kipande kipya kwa ajili ya ubunifu wa sekta ya umma. Kipande hiki kitakuwa kama majibu kutoka kwa serikali na kusaidia kuendeleza mpango wa tuzo ya ubunifu ya Rais ambayo inakusudia kukuza utamaduni wa ubunifu katika sekta zote za jamii na inalenga kuunda ajira zipatazo 380,000 zinazohusiana na ubunifu.
Kenya is open for foreign direct investment, and we are welcoming ventures, firms, angle networks, and financial institutions to match and complement innovation funding offered by the government through de-risking mechanisms.
Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.